Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Watu wanakuja DM yangu wakinitishia. Mimi ni Mkenya na I must fight for my country. Ruto must go. Na hiyo sio tafadhali. Hatupembelezani na mtu hapa. Yeah. Kwani mnadhani tunaogopa? Nikikufa leo mwingine hata kufa kesho, na niko tayari. Kama unapanga kunikujia, I'm ready. I'm ready to face you. Hatuwezi endelea kucheza cheza hapa. It's not easy. Unadhani hii maisha ni mchezo hivyo mnatishia mtu? Nitawaface. Kama mtanishinda pia mimi nitakuwa nimeonana na nyinyi. I don't care.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote, na tukitaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye, mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo, ajiulize, mbona hii watu wa Naivasha walinipenda wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura mkumpigia? Mumewachana na yeye hamjawachana? Mumetoka UDA hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na akiwa honest to himself, ni kwamba alituahidi atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo tulikuwa naye kwa mfuko akafanya nini? Si ni makosa yake hiyo? Akiambiwa anakasirika, anasema tuko na mapepo. Alisema atajenga mabarabara, amekuja ameahidi, amefanya hajafanya?
Eh? Hariri, nataka niambie Hariri, hata kama wewe ni mkuu wa majeshi, sikuogopi. Mimi naogopa Mungu peke yake. Ogolla hakukuwa kwa siasa, na kama Ruto amekutuma ukuje utoe message, kwa sababu tumeshagundua ndio mtu atoka aongee, hata mbunge ndiye atoka aongee kitu, Ruto anakuanga amemwambia. Hariri, nataka nikuambie, hakuna siku katika nchi yetu ya Kenya mwanajeshi amehusika kwa siasa ya Kenya. Sisi ndio tunasema Ruto must go, na Wakenya ndio wanasema Ruto must go. Na Ruto ako na bahati kwa sababu baba Raila Odinga ako nyuma yake, lakini kama angekuwa baba Raila Odinga, Ruto angekuwa nyumbani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Msianze kututisha, mnasema tutungojee ati mpaka 2027. Kama Ruto anafanya makosa, tuko na katiba ambayo tunaweza, inafaa tuweke hata katiba ambayo inaweza impeach rais.
Rais aimpeachiwe, atoke kwa ofisi. Isiwe tu katiba ambayo inaimpeach deputy president na hii ni ofisi moja. Inafaa sheria itengenezwe kama deputy president anaweza impeachiwa, pia rais afuate hiyo mwenendo, waende wote, kwa sababu saa hii katiba yetu rais na president wanaenda, rais na deputy wake wanaenda wakiwa seti moja. So nataka niambie Hariri, Hariri ama Hariri ama Kanyoho, I don't care. Wewe ni mkubwa wa majeshi na tunajua ile mshahara unakula au wanajeshi wengine hawakuli, polisi wengine hawakuli. Hariri, look me very well. Look me very well, Hariri. Hata kama wanasemanga ati mwanajeshi akitoka kwa msituni akikuja hapa anafanya vitu mbaya. Mimi hata ukiniua Hariri, hata Ogolla alikufa. Hariri, iwe mara ya mwisho kuongea mambo ya siasa.
Aende asiende? Hii Kenya ni yetu na hii ni nchi huru, na hakuna mtu atakatazwa kutembea Kenya. Naivasha mko? Naivasha mko? Sisi tumetembea hapa Naivasha na sisi ni wa Kenya, na Kenya iko na katiba ya kukubalia kila mtu kutembea pahali anatakikana. Na mimi nataka nimwambie William Ruto, hakuna siku watu watapenda wewe kwa nguvu. Huwezi lazimisha watu ya Naivasha kuunga wewe mkono. Wewe ulidanganya watu ya Naivasha, ukachukua shamba yao ya Dabibi. Aende asiende? Kaongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ nĩmũkwenderio guoya. Sisi tunaanzisha chama yetu mwezi ya 5, chama ya Itungati, chama ambayo itafukuza William Ruto na kukomboa Kenya. Wacha tupatie Kavamego wamuongeleshe.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha muko! Naivasha muko! Naivasha muko! William Ruto anatatisha sisi. Hata akituma polisi, aende asiende, aende asiende, aende asiende, aende asiende. Wacha nione watu wanasema William Ruto aende, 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 aende.
Naivasha oye! Naivasha oye! Wangapi wanasema William Ruto ni one term? Wangapi wanasema Ruto ataenda nyumbani? Hata atumie polisi, atumie nguvu, ataenda nyumbani. Asanteni.
Aende asiende? Mimi naitwa Dr. Peter Mbae, nasimama seneta na chama ya Wamunyoro. Wamunyoro hey! Wamunyoro! Watu wa Naivasha, mimi nataka niwaeleze kitu ya mwisho. William Ruto atake asitake, ataenda nyumbani. Aende asiende? Wapi makofi ya Jane Kihara?
Naivasha tuko. Sisi ni watu wa Riggy G. Hatujapewa maji, hatujapewa kitu, alafu tunaambiwa tusifuate Rigathi Gachagua. Mtakubali? Mtakubali? Tutawachana na uongo kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu wa Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo.
Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado, na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya, iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Wakenya kama watanikujia, muendelee na hii vita. Ruto must go. Mimi sitaogopa. We cannot be cowardized by this impunitive government. When we say Ruto must go, we mean it. It is in our blood. We don't need this government anymore. We don't want William Ruto as a president. Kama ni Ruto must go mbaya, basi tunasema William Ruto must go. We don't want that person karibu na uongozi. That is what we mean.
Hatungetaka kujifanya ati sisi tuongee mambo yetu peke yetu, alafu tuanze kukejeli ama kuletea hao wengine mambo ya madharau. Kenya ni moja, sisi wote ni wamoja. Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile project za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha.
Haya yanajiri waziri wa michezo Salim Mvurya akifika katika uwanja huu wa Ruringo, kaunti ya Nyeri, kupiga darubini kabla ya ziara hiyo ya rais. Uga huu kwa mujibu wa Rais Ruto ulifaa kuwa umekamilika mwisho wa mwaka jana, lakini hali ni hii.
Nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hii stadium tutamaliza. Nimeleta contractor mpya, contractor amefika.
Let me also pray that the pending visit of the president is not what has provoked this.
Rais anatarajiwa kuanza ziara yake Jumanne ijayo akilenga kuzuru kaunti zote 10 za Mlima Kenya akiwa hajakanyaga mlimani kwa takriban miezi 5 iliyopita.
Why will the people need to be pacified? What made them to be angry in the first place? It's the economy. And if that issue has not been addressed, how will you expect a political settlement to pacify them? And the chants were not just at Nyayo Stadium. Even in Naivasha, at the WRC rally, people expressing their feelings openly. And they're saying Kasongo must go. That remains the clarion call of the people of Kenya. And it's purely because they are not addressing the economic pain that Kenyans are going through. Kenyans are now a depressed lot. People have lost hope. And they are not seeing any political formation as addressing their challenge. And that problem is going to persist until that day when the people will feel they have gotten some relief in their pockets, that their economy is making sense to them. Those chants will not subside. The tempo will just keep increasing until that time that we resolve what that which has made the people to be angry. And it is the economy, stupid, as Safina Party will put it.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean?
Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the Sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that some P rest there for bitching. You Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Wanna see? Nigga best straight, they posture. Got favors all up in Compton. Right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck my way from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. Y'all didn't deserve him either. Nigga like to the city. Nigga better not speak on some. And your homeboy needs a Peter. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I whip past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Freaking ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get the West up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo
Thank you.
Message.
Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha, ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda, na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mkuu hapa.
This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.